Oh, karibu kwenye Acha Maneno TV Station. Naitwa Sadi Baba. Ni mara nyingine tena tumekutana kwenye kipindi chetu cha mahojiano, na pia hivyo hivyo kuna vipindi vingi tu vinakuja, kwa hiyo ikaa mkao wa kula. Basi nisichukue muda, leo ndani ya nyumba niko na mtu mzima, ni msanii wa kizazi kipya hicho, sio cha kale, sio kwamba ni 20%, hapana, ni msanii wa kizazi kipya. Kwa hiyo sina budi ya kumkaribisha ili mpate kumfahamu, ila sio lazima mpaka ajiseme jina yake, kwa sababu hata na mimi kidogo nalifahamu, ila italazimika yeye aseme jina yake kwa sababu nisije nikaliharibu bana. Unajua kuna watu wengine wana jina magumu, natumaini mpaka Mungu mwenyewe ni hatari, ni hivyo tu. Basi nisichukue muda zaidi bana, karibu kwenye nyumba yetu, karibu kwenye TV yetu. Ni TV ya jamii, ni TV ambayo inapenda watu na ni TV ambayo iko hapa kwa ajili ya kuwakilisha vipaji vya watu. Basi nahitaji uambie unaitwa nani na ili tuingie kwenye lengo letu la wewe kuwepo hapa.
Yeah, majina naitwa Na Chris K.B. Yeah.
Sawa, kama Gisa ameongea, yeye anaitwa Na Chris K.B. Lakini kuna nyimbo zake nasikiaga kuna lugha nyingine anatumiaga bana. Kuna neno nyingine anatumiaga kama nani nani hivi. Eh?
Okay, yani kiurefu tuseme kwamba ni Na Chris K.B, baba wa vimwana, anyekele palombe. Mtoko ndekos na sani yabi alipia kozonga mpaka maliko kamnyaka bias.
Da. Kama umelisikia hilo bana, basi pambana huko huko.
Yeah.
Basi ndio hivyo, anasema ameitwa Na Chris K.B, baba vimwana. Hiyo vingine bana sijui kama hata ni lugha gani hiyo. Yuko huko huko kama Nyekere nini na Nyekere ndo namfahamu tu mwenyewe sababu ni kibembe hicho. Sawa basi, bana Na Chris K.B, tunashukuru sana kwa ujio wako hapa leo. Na tuna maswali mawili au matatu, yakiongezeka yanaweza kuwa hata manne, kwa sababu wewe ni mtu ambaye kwa sasa hivi watu wengi wanakuimba na wanakutaja, na kwa hiyo inabidi uwaambie ukweli wako uko vipi kimziki na wewe ni nani kwenye mziki. Kwa hiyo swali la kwanza ni kwamba unajua, kwa kusema kwamba kuwa mwimbaji ni kipaji, na kusema kwamba kuwa mwimbaji unaweza kuwa na kipaji lakini hauna ile bidii na haujitumi au yani hauna haja yoyote ile kifupi. Sasa unaweza ukatuambia kuna kitu gani kilikuvutia zaidi mpaka ukaingia kwenye kazi ya uimbaji?
Okay, kuingia kwenye uimbaji haikunichukua mie muda sana, na afu sio sababu hata kubwa sana, ni sababu ndogo tu. Sababu yenyewe kwanza ni mwanadamu mwenzangu tu, lakini utofauti ni kwamba yeye ni msichana afu mie ni mvulana.
Ndio.
Kwa hiyo amenituma kama vile tu wakati tulikuwa tu kama vile wapenzi, kisha akazingua na ikanituma mimi nikaingia kwenye uimbaji.
Uingie kwenye kazi ya yaani uliachika huko vijana bana.
Yeah.
Demu kamzingua jamaa kaingia kwenye uimbaji. Sawa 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 sawa. Ya hilo ndo lilisababisha jamaa ingie kwenye kazi ya uimbaji kwa sababu demu kamzingua hapo nyuma, na pia hivyo hivyo kaja kujigundua kwamba ana kipaji hicho cha uimbaji. Da! Bana ni kazi kweli. Sawa, unajua kuna changamoto fulani ambazo watu wanapataga kwenye kutunga wimbo au kwenye kazi za uimbaji, kwa sababu unakuta kuna wimbo ukitoa kama hizi ambazo zinatolewa sasa hivi, unakuta mtu anamaliza hey, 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 hakuna lolote la maana, alikuelimishi lolote. Kwa hiyo hizo ni changamoto pia, na kuna mtu mwingine anaimba wimbo wa maana lakini yani watu hamshabikii kabisa. Sasa wewe kama wewe unapokuwa unaimba nyimbo zako au unapokuwa unatunga nyimbo zako na kipindi unatoa video ya wimbo wako, ni majibu gani au ni changamoto gani au ni matatizo gani unapambana nayo zaidi sana? Kwa sababu kuna zile comment watu wanakuambiaje zaidi sana?
Changamoto zipo na ni ngumu kweli, lakini tunapambana hivyo hivyo. Na changamoto zenyewe kwanza ni kwamba kwanza unakia kucheki kwanza, mtu unatoa wimbo afu wewe umetumia ile energy yako, umetoa wimbo kabisa, wewe mwenyewe umekubali wimbo, lakini mtu mwenyewe anaukataa tena. Yaani mashabiki wa moja wanazikataa, hata kwenye comment kwenyewe kwanza unapata zingine kwamba ewa ni hivi nini na nini, hata matusi yenyewe unaipata. Kwa hiyo Lakini kwa mimi kama mimi, hiyo haijaniponda mimi au mimi haijanivunja moyo eti kwamba nisikose kuendelea mbele, kwa sababu mimi mwenyewe natamani na niendelee mpaka basi, yani niendelee tuko mbele ili nifahamu, nijue faida yake vizuri sana ya uimbaji. Yeah.
Sawa sawa, tukienda kwenye wimbo wako ambao uliutoa wa Hadisi, wimbo ambao uliutoa wa Hadisi, kuna comment nyingi sana zilishuka pale chini na kila mtu alikuwa na mada yake. Sasa tukipekua kidogo hapa kwenye wimbo wa Hadisi, kuna watu walikomenti, kuna mwenye alisema sijui keep it up, kuna mwenye alisema you kill it, kuna mwenye alisema I love it, na kuna jamaa mwingine kasema kwamba eti haufanani hata kuwa msanii. Sasa huyo jamaa ukikutana naye unaweza kumwambia kitu gani au unaweza kumfanyia kitu gani huyo jamaa?
Mimi mwenyewe kwanza siwezi nikafanya chochote kile. Najua ni changamoto. Najua chochote ambacho utafanya sio eti kila mwenzako mwanadamu eti kwamba atakubaliana nacho. Kwa hiyo kuna wale ambao watabishana nacho na wengine watakusupport kama vile. Kwa hiyo hakuna eti tunaweza tukabebana bebana wapi, hakuna shida. Yale ni mawazo yake na kila mtu anatoa mawazo yake, na Mungu amewapatia watu ruhusa yoyote ile ya kusema chochote kile ambacho wanataka. So yeah.
Ndio. Sawa, kuna huyu jamaa kwenye komenti yako anaitwa Samuel Joshua alikomenti kwamba atakuua unatoa mke wa mtu. Yaani huyu demu ambao umemtumia hapa alikuwa ni mke wa mtu. Sasa kivipi sasa na amesema atakuua umetoa mke wa mtu?
How? I mean, kuhusiana kwanza na yeye mwenyewe Video Queen mwenyewe sio mke wa mtu, ila alikuwa mchumba wa mtu.
Okay.
Sasa vilivyokuwa hivyo ndio maana anatumia lugha ya kusema kwamba eti ni mke wa mtu, lakini si mke wa mtu bado. Kwa hiyo tulifanya tu kazi na pale ilikuwa ni kikazi, hakuna chochote kile ambacho kinaendelea kati yetu sisi wawili. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo wasiniwazie vibaya kuhusu mimi na yeye ule mwenyewe, kwanza Video Queen mwenyewe, kwa sababu na hata mwenyewe aweza akapenda hivyo, watu wazie hata vibaya. Yeah.
Ya basi siri ni ya kwenu, siri ni ya kwenu, ndio hivyo hivyo. Nina Chris K.B baba Vimwana, majina mengine huko jaza mwenyewe sasa sijui man. Sawa sawa. Tunashuka kwenye swali letu la tatu ni kwamba yeah, tunataka tujue uwezo wako wa kimziki. Ukisema kwamba kwa sasa hivi tuseme kwamba eti tunakupa dakika 2 au 3, una uwezo wa kuandika nyimbo ngapi kwenye hizo dakika 3?
Kwa dakika 3.
Sio masaa, dakika.
Kwa mimi dakika.
Yeah.
Kwa mimi kama mimi, yeah, naweza nikasema kwamba si mzoefu kama vile, na kwanza mimi mwenyewe sikuwa hata na sababu ya maana sana mpaka ikanituma eti niwe mwanamuziki.
Uwe msanii.
Yeah. Kwa hiyo mimi kwa huo muda naweza nikachukua huo muda kwa kuandika kama vile nyimbo 2 3.
Nyimbo 2 au 3. Yaani kila dakika una wimbo.
Yeah. Yeah.
Sawa sawa. So kazi ngumu, lakini ni ngumu hivyo hivyo. Da! Eh bana, ni hatari sana. Jamaa yuko fresh japokuwa kama hajaamini, lakini mimi naona yuko fresh kwa sababu kwenye dakika uandike nyimbo 3 2. Da! Ni issue sana. Poa basi tuteremke na swali letu tusimchoshe kiongozi. Swali nyingine ni kwamba najua una mashabiki.
Ndio.
Kuna wale wanakukubali na wale ambao hawakukubali kabisa. Sasa tukiwagawa kwenye sekta mbili, wale ambao wanakukubali wewe, ukikutana nao zaidi sana, wanakuwa wanafanya kitu gani au wanakusurprise ya nini, au wewe unakuwa una surprise ya nini zaidi sana?
Kwa mimi nikikutana nao surprise yenyewe mimi nawapatiaga waga, kwanza natoa freestyle.
Okay, unawapigia kapela pale pale.
Nawapigia pale pale pale, yani natolea tu pale pale.
Jamaa yuko fresh kweli.
Kisha sasa kwa wao sasa surprise zao waga ni tofauti kwa na siwezi nikapendelea sana nikazitaja.
Ukazitaja, okay.
Yeah. Kwa hiyo ni tofauti tofauti.
Masiri hayo. Ukitaka kuzijua kuwa shabiki wake, kisha utajua ni surprise gani anavyokuwa anazipata.
Yeah.
Au ni zawadi gani wanaokuwa wanampatia, au ni maneno gani wanaokuwa wanamwambia siku hiyo? Basi twende kwenye sekta ya pili. Kwa wale wanaokuchukia ukikutana nao, wewe mwenyewe unakuwa unajisikiaje? Kwa sababu kuna wengine majamaa wajali wanakuchana pale pale, ah jamaa wewe boya tu, yani ufanye lolote lile. Sasa mtu akikuchana hivyo unakuwa unamwambia nini zaidi sana?
Uwaga mimi moyoni kwanza vinumizi sana, kwa sababu nafahamu kwanza ni changamoto hizo tunapitia pitia, na yeye ni mwanadamu na mimi ni mwanadamu. Kwa hiyo nafahamu kwamba hata kesho, I mean leo kama hakunisupport na kesho labda anaweza kanisupport, kwa hiyo hakuna ubaya hapo. Kwa hiyo ni kwamba mimi mwenyewe hata wanichane hivyo uwaga sina shida, na mimi mwenyewe kwanza naona kama vile ananipatia zile nguvu za kupambana tena nizidi mbele.
Yaani anazidisha munkari juu ya munkari mwingine.
Yeah. Yeah.
Sawa sawa, najua kuna mtu fulani kani text jana ameniambia kwamba da, kwa sababu nilimwambia na mahojiano na Chris K.B, akaniambia jamaa ameadimika sana huyo, toka atoe tu video yake moja hiyo mpaka sasa hivi hata ni audio nini nini. Vipi unawaambiaje hao watu au nitamwambiaje yule mtu kulingana na mchakato na hiyo swali lake?
Okay, kimimi kama mimi naweza nikawaambia kwamba sijapotea kama vile kuna nyimbo nyingi tu ambazo zipo karibu zinatoka, na Mwenyezi Mungu akiwa pale, yani akinibariki tu kama vile sana, hata kesho naweza nikachia ngoma, na hata ikiwezekana leo usiku hivi naweza nikachia ngoma. Lakini ni kwamba vile tunaangalia sasa jinsi kwanza maisha yanavyoenda. Yeah.
Changamoto hizo za maisha.
Kwa hiyo yeah, ila wasichoke sana. Mtu akiwa shabiki wangu awe shabiki wangu tu, hakuna shida, na asione kama vile mimi nawaboa sana au mimi niko kama vile mtu mbaya sana, hapana.
Sawa, vipi kwenye hii ngoma nyingine unatumikisha mke wa mtu tena au demu wa mtu tena?
Kivideo bado hatujashuti video, ila kiaudio tumeshatoa audio na ipo tayari kwenda, ila bado kivideo sijafahamu, lakini mimi mwenyewe sipangi hata kutumikisha tena hata mchumba wa mtu tena.
Okay.
Yeah.
Jamaa kasikia woga. Uchezea sasa sauti ya Mungu bana. Atakutoa kichwa subiri. Lakini ndio hivyo, ndio changamoto za usanii. Poa poa. Basi twende kwenye maswali yetu mawili yamebaki. Na swali la mwisho ni kusema kwamba unapokuwa unaimba wewe, unaenda studio, unafanya kazi zako zote, vipi ni producer gani ambaye unamwendea zaidi sana au ambaye anakutungia nyimbo zako, na huyo producer ushakuwa naye na nyimbo ngapi? Na huu wimbo ambao umesema kwamba unaenda kuachia leo usiku, kama itakuwa ni leo, kama itakuwa ni kesho, ni wimbo gani? Unaitwaje? Kwa sababu watu wawe makini kwa kufuatilia, na utaenda kwenye chaneli gani zaidi sana?
Okay, kwa producer uwaga sana natumia producer YD.
YD Music.
YD Music. Ila kwa sasa kuna wimbo wengine ambao tena huko ndani, lakini sikutumikisha YD. Nimetumikisha producer mwingine ambaye anaitwa Bryzer.
Bryzer?
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo si kwamba eti mimi uwaga eti napendelea sana kwa producer mmoja au nini, hapana. Lakini nikiona producer anafanya kazi nzuri, uwaga mimi namtumia, kama vile tunaenda tunatumika kazi pamoja ili mengine masonge mbele huko huko hivyo.
Sawa, na wimbo unataka kuachia unaitwaje?
Huo wimbo wenyewe wanauita kwamba mimi mwenyewe kwanza niuweka huo jina. Wanasema eti kwamba ungesubiri ndio jina ya wimbo.
Ungesubiri.
Yeah.
Unamwambia mwanamke au unaniambia mimi?
Mimi namchana mwanamke.
Au unamchana mwanamke?
Yeah, yani ni kwamba changamoto zilipita kama vile sasa tulikuwa kwenye mawasiliano kidogo kidogo nini, yani relationship thinking.
Yeah.
Sasa kama kivile tu mwanamke mwenyewe tena akawahi kukurupuka, yani tuseme kama vile kunini, yani akachukua maamuzi haraka.
Naeleweka. Akakuleti down hivi.
Yeah, sasa yale ile kuchukua maamuzi haraka njo mimi nikapata ile idea kwamba okay, ngoja basi nitunge wimbo. Na nikatunga wimbo, lakini wimbo wenyewe sikuimba peke yangu, niliimba na mwingine jamaa, na yeye kwa jina anaenda kama vile Apolite. Apolite ndio jina lake.
Umeimba na Polite.
Yeah.
Oh, sawa. Sasa wimbo wa kwanza umeimba ulikuwa ni hadisi. Hadisi umehadisia kwamba kuna binti unampenda.
Ndio.
Sasa na yule binti kweli alikuwepo pale, tukamuona.
Sasa hivi tena inakuwa eti kwamba unamwambia asubiri kidogo, yani ina maana anataka kuondoka, unamwambia asubiri kidogo. Da, vijana mna kazi bwana. Ni shida. Sawa sawa, basi tusichukue muda zaidi, ni kusema kwamba kuna swali la kizushi bana. Sijui kama niulize au vipi.
Okay. Ah, wewe uliza swali zote ambazo unazo tu uliza.
Kwa sababu najua jamaa wapo.
Ha.
Yeah, ewa, wanasubiri hilo swali hilo. Hilo swali la kizushi hilo.
Yeah. Mm.
Yeah. Okay, swali la kizushi ni kwamba inaweza kuwa swali moja au mawili, lakini italingana jinsi utakavyonijibu, kwa sababu kabla sija nani kama sikuridhika na yule naye hakuridhika hivyo hivyo. Kwa hiyo swali la kizushi ni kwamba vipi kwenye maisha ya mawasiliano au mahusiano au maisha ya kimapenzi zaidi, kuna mchumba unaye au ndo huyo ambaye unamwimbia tena hapo eti kwamba sijui asubiri kidogo?
Oh. Mchumba kama mchumba siwezi kwanza nikagusia huko sana. Naweza nikapendelelea mimi mwenyewe kwanza maisha yangu ya private niache kama hivyo. Kwa hiyo nisiviongelee kwa sasa. Ila na promise kwamba next time nitawaambia shemeji. Kwa hiyo vyote ni sawa tu. Yeah.
Jamaa kakimbia huyo eti atatuambia shemeji next time.
Yeah.
Sasa na hapa anatuambia kwamba kuna demu kamzingua huko, ndio maana tena sasa hivi akamwimbia ile hadithi eti kuna mwanamke anampenda. Sasa hivi tena anatuambia kwamba atatoa ngoma ambayo inasema subiri kidogo, yani yule demu anataka kuondoka, anamwambia asubiri. Sasa utatuambiaje tena eti kwamba hakuna mtu yeyote yule, sijui maisha ya kiprivate hauwezi ukatuambia, na kati kila kitu kiko wazi bana, kiko mtandaoni, kwa sababu tukifuata hata maneno yako ya ule wimbo, da, ilikuwa inaonyesha kuna mtu kabisa ulikuwa unamvizia pale.
Yeah, mtu yupo lakini kwa sasa siwezi nikataka wamfahamu.
Nikubalie.
Mtu yupo lakini kwa sasa siwezi nikataka watu wamfahamu. Kwa hiyo ndio maana mimi nasema kwamba maisha yangu ya private huwaga sana sana sipendi kuweka mtandaoni. Kwa hiyo yeah.
Sawa sawa, basi tunamaliza muda wetu na shukuruni wote ambao mnatutazama kwa sasa, na tuseme kwamba ukiwa na swali lolote kwa jamaa, basi kuna namba hapo chini tutaziweka au zipo hapo chini. Jisikie tu uhuru kupiga simu, basi kila kitu kitakuwa sawa zaidi. Na niseme kwamba asante na tukutane wiki ijayo tena. Ila tuseme kwamba tu neno moja kutoka kwa jamaa. Nahitaji uambie watu wanaokutazama kitu kimoja au neno moja tu ambalo unaona kwamba hili neno litawafaa kwenye akili zao au litaingia vizuri kwenye akili zao.
Ya, kimimi kama mimi naweza nikasema kwamba support zenu nazikubali sana na ni kitu kizuri mnanisapoti, kwa sababu bila support zenu siwezi nikaenda mbele. Ndio kama hivyo, japokuwa tunapitia pitia hivyo hivyo changamoto zingine zingine, lakini nimefurahi sana mmenisapoti na mzidi kunisapoti. Yeah, ndio kama hivyo.
Okay, basi tunashukuru bwana na Chris K.B. Yale mengine ndo aje tena yaseme kwanza wakusikie tena vizuri. Yaseme kwa sauti kidogo wakusikie kidogo.
Yeah, baba. Okay.
Yeah.
Naitwa Na Chris K.B, baba wa vimwana. Anya kila tu palom mtu wako na kwa na sani abiele pia kozonga mpaka umaniko kamnyaka bios. Yeah, baba.
Poa, kama gesi umesikia basi tunashukuru. Tukutane basi siku nyingine. Tutakuwa na watu wengine, watu wakali sana kama vile 4B Blaze, kuna watu wengine Alex Boy, watu wengi tu sana. Kwa hiyo usikose kufuatilia chaneli hii, basi unajua cha kufanya ni kipi. Asante.
Yeah, asante sana.